Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa, lakini pia na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Jumapili iliyopita kulikuwa na mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao umewakutanisha Simba dhidi ya Orlando Pirates na mwisho wa siku Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo huo wa raundi ya kwanza, wakisubiria marudiano ambao mchezo wa marudiano utachezwa pale Afrika ya Kusini. Baada ya mengi kuzungumzwa kubwa kuhusiana na VAR, sasa aliyeendesha mfumo wa VAR kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, Temo Martin ametoa ufafanuzi wa maamuzi ya penati iliyowanufaisha wenyeji kwa kupata ushindi wa bao 1-0. Simba ilipata mkwaju wa penati dakika 66 baada ya kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana Bernard Morrison kuangushwa eneo la hatari na beki wa Orlando Pirates Happy Jele. Temo Martin ambaye yeye alihojiwa na Da24 aliweza kuzungumzia kuhusu uhalali wa mkwaju wa penati ambao ulilalamikiwa na wachezaji wa Orlando Pirates, hasa baada ya mwamuzi Haitham Wirat kutoka Tunisia kuamuru mkwaju huo kupigwa moja kwa moja kabla ya kupata uhakika wa VAR, lakini baadaye alifanya hivyo kwa kuwasiliana na timu hiyo iliyokuwa ikiendesha mfumo huo. Martins amesema alijiridhisha kupata picha za tukio la penati na kuthibitisha wazi ilikuwa adhabu sahihi dhidi ya Orlando Pirates, na ndiyo maana mwamuzi aliamuru mchezo kuendelea baada ya kupata uhakika kutoka chumba cha VAR. Nimnukuu kile ambacho Martins amekisema: kwa mchezo huu wa Simba na Orlando kulikuwa na tukio moja tu la penati na nilihakikisha ninapata picha zote ili kujiridhisha, na nilijiridhisha ilikuwa penati halali. Ndiyo maana mwamuzi aliendelea na kazi yake kwa kuamuru mkwaju ule upigwe. Kuhusu changamoto, kwangu haukuwa mchezo wenye changamoto nyingi, ulikuwa mchezo wa kawaida na yaliyotokea ni ya kawaida katika soka. Nilifanya majukumu yangu ya kuhakikisha napata picha ya kila upande na nilifanya hivyo kwa usahihi kabisa. Kwa mchezo huu tulitumia kamera 8 na hii inatokana na uwezekano wa kituo kinachorusha matangazo kwa kushirikiana na CAF kinatumia kamera ngapi. Unaweza kutumia kamera 20 hadi 35, lakini katika mchezo huu tulitumia 8 pekee. Temo Martin amelazimika kutoa ufafanuzi huo kufuatia kocha Orlando Pirates Mandla Ncikazi kulalamika kuwa Simba ilibebwa na mwamuzi kwa makusudi na ana uhakika adhabu ya penati haikustahili dhidi ya timu yake. Mchezo wa mkondo wa pili kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates utachezwa Jumapili ya Aprili 24 na bado utakuwa chini ya uangalizi wa VAR kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. CAF ilitoa taarifa hiyo Jumamoja iliyopita kwa kusisitiza michezo yote kuanzia hatua robo fainali hadi fainali katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika itakuwa chini ya uangalizi wa VAR. Baada ya kusikia ufafanuzi huo kutoka kwa mtu ambaye alikuwa akisimamia mfumo wa VAR anayefahamika kama Temo Martin kutoka CAF. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekizungumza? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.